Unyenyekevu tutatafakari wimbo namba 43, vitabu vidogo, wakati wahudumu wetu wanaingia.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu. Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Tusimame wote tuimbe kwa furaha.
Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea
Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie tegemea Yesu tu.
Salama bila hatari.
Tegemea,
Tegemea Mwokozi Yesu.
tegemea,
Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Haleluya! Ukiwa umesimama wawili wawili, mgeukie jirani yako, muulize swali hili, naye utamuuliza naye atakuuliza. Muulize, ni jambo gani ambalo linakuogopesha sana katika ulimwengu huu? Amekwambia jambo gani? Dhambi. Amekwambia kifo. Tutapiga magoti wawili wawili, piga magoti wawili wawili. Tianeni moyo, akutie moyo mwenzako.
kwa jambo fulani kwa dakika moja, maombi mafupi mafupi, kisha baada ya hapo tutamaliza. Mwombee mwenzako, Mungu amtie nguvu kwa jambo fulani. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Baba wa mbinguni, wewe ni mshindi, wewe ni muweza. Hakuna unaloshindwa kulitenda kwa ajili yetu. Mchana wa leo, njoo nena nasi, njoo tenda nasi, njoo tushindie, njoo uinuliwe, kwa kuwa tumekuja kukutana nawe ili ukatupatie ushindi katika vita tulivyo navyo.
Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Kadri siku zinavyoenda, kadri masaa yanavyoenda, naona kana kwamba tunahitaji kuwa na muda mrefu wa kuwa pamoja kuliko tunavyoelekea mwisho. Lakini Bwana ni mwema. Mgeukie jirani yako, mwambie habari ya makambi. Amesema ndio amekuja leo tu. Mwambie usiogope, usihofu. Bado Bwana atakupatia baraka zake. Nimeshukuru sana kwa programu nzuri ile ya kuchangia damu. Mungu awabariki sana. Moja ya sadaka ya pekee unayoweza kufanya pia leo ni ya kutoa damu kwa ajili ya kugusa maisha ya mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Huenda kuna mtu tu anaisubiri damu yako ili aweze kupata uponyaji fulani. Kwa hivyo wale ambao mnaweza kufanya hivyo, basi tushiriki kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 kuanzia fungu lile la 32. Samuel wa kwanza sura ya 17 kuanzia fungu lile la 32. Ikiwa umefika hapo sema amina. Nimefurahi. Watu wengi wamefika na nimesikia amina kubwa. Mungu awabariki sana. Daudi akamwambia Sauli, asizimie nini moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na nani? Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga nini? Za nani? Na alipokuwa akija nani au nani, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani, naye akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Haleluya! Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Fungu la 50. Hivyo Daudi akampiga yule nani? Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Nilifikiri kuna watu watakaosema amina hapa. Hivyo Daudi akampiga Mfilisti akamuua, walakini hakukuwa na upanga mkononi mwake. Mgeukie mwenzako muulize, umewahi kuwa pale ambapo huna upanga na unashinda vita? Hakukuwa na upanga katika mkono wa Daudi. Pastor Brush, Pastor Bigambo, kambi hili linahitaji watu. Watu ambao watashinda vita kama Daudi. Haleluya. Kambi hili linahitaji kina dada ambao watashinda vita kama Daudi. Kambi hili linahitaji kina mama ambao watashinda vita kama Daudi. Kambi hili linahitaji wachungaji ambao tutashinda vita kama Daudi. Vita vinapokuja vina namna ya kukutambulisha vile ulivyo. Na vita vinapokuja vinatambulisha aina tatu za watu. Ya kwanza, wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe. Vita vinapokuja vinaweza kukutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Namba mbili, vita vinapokuja vina namna ya kutambulisha majirani au watu wanaokuzunguka. Umewahi kuwa pale? Pale ambapo vita vinakuja majirani wote wanakukimbia. Namba tatu, vita vinapokuja vina namna ya kumtambulisha Mungu mwenyewe. Haleluya. Vita vinapokuja vina tabia ya kutambulisha vile tulivyo. Kuna wakati vinakuja vinakuta nimejiandaa. Kuna wakati vinakuja vinakuta sijajiandaa. Niruhusu mchana huu nisiongelee sana kuhusu vita vya kupigana, kwa sababu hata hivyo huenda havitokei sana kwenye maisha yetu. Niruhusu tuangalie kuhusu vita vya majaribu, vita vya majanga, vita vya magonjwa, vita Vita vya mapigo mbalimbali. Kumbuka kuna wakati ambapo majaribu yanakuja, yananikuta niko tayari kuyapokea. Kuna wakati mengine yanakuja, yanakuja bila taarifa. Mengine yanakuja hayapigi hata hodi. Yanapokuja yanakuta umejiandaa kwa namna gani? Mgeukie mwenzako muulize, hapo unakuwa umejiandaa hujajiandaa? Kuna wakati yanakuja yananikuta niko peke yangu. Kuna wakati yanakuja yananikuta namtazama mtu fulani anisaidie. Naona yanakuja, mmoja anaweza kuvumilia. Naona yanakuja, mwingine anashindwa kuvumilia. Naona yanakuja, mmoja anaomba msaada kwa rafiki. Naona yanakuja, mwingine anaenda kuomba msaada kwa waganga wa kienyeji. Yanapokuja, mmoja anakata tamaa. Yanapokuja, mwingine anamtumaini Mungu. Haleluya! Anasema hapa nitapata amani, hapa nitapata tumaini, hapa nitapata dawa ya kuuponya moyo wangu. Unajua matatizo yanapokuja yana namna ya kututambulisha. Hey. Baba mmoja na binti yake walipokuwa wako hapo nyumbani, baba yuko sebuleni anasoma magazeti, binti alikuwa jikoni hapa. Na alipokuwa jikoni hapa, ghafla binti huyu akashangaa, akaona nyoka. Na alipoona nyoka, binti huyu akaingiwa na woga, lakini akasema yuko dadi. Mgeukie mwenzako mwambie yuko dadi. Yuko dadi hapo sebuleni. Akaita kwa sauti, dadi, dadi, nyoka. Dadi akasema yuko wapi? Akasema yuko hapa jikoni. Dadi akasema subiri nakuja, lete fimbo, tafuta fimbo. Yule binti akaenda nje haraka, akachukua fimbo. Alipoingia ndani, anaona baba hayupo, anasema dadi, nimeleta fimbo, uko wapi? Anasema niko hapa. Unajua wakati huu dadi alikuwa ameenda mahali fulani. Ndipo yule binti alipomuona nyoka anatoka nje, binti akachukua fimbo akairusha, akasema nampiga. Dadi akasema yuko wapi? Binti akakimbilia kwa baba. Alipofika sebuleni, umewahi kuwa pale pale ambapo baba alikuwa juu ya meza, binti akasema ila baba, baba, kweli unaua nyoka ukiwa juu ya meza? Nataka niwaambie mchana huu, vita vinapokuja vina namna ya kututambulisha vile tulivyo. Matatizo yana changamoto zinakutambulisha vile ulivyo. Katika wakati kama huu ndipo imani yako inapopimwa na kuonekana wewe ni mtu wa namna gani. Majeshi, majeshi, mko tayari kwenda vitani? Umewahi kuwa pale? Majeshi, majeshi wanasema ndio, lakini sio kwenye nyoka. Kuna wakati matatizo yanapokuja yanatambulisha aina ya marafiki tulio nao. Mchana wa leo niruhusu nikutajie aina tatu za marafiki ambao tuko nao. Aina ya kwanza, hawa wanaitwa comrades. Hawa ni marafiki ambao wanakuja wakati ukiwa na matatizo, na matatizo yakiisha wao wanaondoka, hutawaona tena. Kuwa mwangalifu na comrades. They are good for nothing but only common goals. Hawa wanataka ifahamike kwamba isingelikuwa mimi, sema huyu asingefanikiwa kwenye jambo lake. Kama nisingemsaidia mtoto wake kwenda shule, huyu mtoto asingefika hapa alipokuwa. Wanakuja kwa wakati fulani, lakini baada ya hapo utawaona tena. Kuwa makini na comrades. Aina ya pili wanaitwa associates. Hawa ni watu ambao hata huwafahamu, hata huwajui, hawajui nyumbani kwako, Hujui nyumbani kwao, huenda wengine hawajui hata jina lako. Na mara nyingine hawa twaweza kukutana kanisani tu, mkimaliza ibada kila mmoja ameondoka ameenda zake. Hawa wanao uwezo ndio, lakini hawawezi kusaidia, ila watajionyesha kwa mali tu na uwezo walio nao. Hawa ukiwa huna chakula, utaona wanakuita, wanakuambia rafiki, una shida gani? Sina chakula. Sema mpendwa, mpendwa, njoo tuombe pamoja. Wanakuombea tu, lakini wana uwezo wa kukusaidia, hawawezi kutoa msaada. Wanakuombea tu, angali nyumbani wana magunia ya mchele, hawawezi kukusaidia. Wanakusaidia tu kwa ajili ya maombi, angali wangeweza, ndio wanakutia nguvu, lakini wana uwezo wa kukupatia hata fedha ya kwenda hospitalini, lakini hutawaona wakikusaidia. Nataka nikwambie, hawa tunao kanisani, hawa unao kazini kwako, hawa unao pia hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Umewahi kuwa pale, unapata shida yako una share, hawa wameondoka. Na hawa ni wepesi sana kukutangaza kwa watu unapokuwa na matatizo kuliko wanavyoweza kukusaidia. Mungu awabariki sana majeshi majeshi kwa wimbo mliowimba. Aina ya tatu ya marafiki wanaitwa confidence. Hawa ndio marafiki wa kweli. Haleluya! Watakuwa nawe kwenye shida, watakuwa nawe kwenye raha. Ni watu ambao wanajali bila kupata faida yoyote, lakini changamoto ni moja tu, hawa ni wachache sana. Hawa ni wale ambao leo una shida, utawaeleza shida zako, hautazisikia kwa watu wakizisema. Unaweza kuwa hata wasikuambie, lakini ni watu wanaokuombea. Haleluya! Wanaweza wasikuambie dada, lakini ni watu wanaokuombea kwa shida yako fulani. Kuna nyakati utawasema vibaya, utawasengenya, hawatarudisha, hawa watazidi tu kukuombea. Haleluya! Ziko nyakati unaweza hata wakakutafutia kazi bila wewe kujua ya kwamba hawa ndio walikutafutia kazi. Unaweza ukafikiri ni mtu fulani, lakini hawa confidence wanaweza wakakutafutia kazi bila hata wewe kujua ya kwamba hawa ndio, huyu ndiye aliyenisaidia. Hawawezi kujionyesha, lakini wanakutendea mambo mazuri. Changamoto ni wachache sana. Napenda nikwambie, katika kundi hili kuna rafiki yeye waweza usimuone kwa macho, lakini yupo nyakati zote akikusaidia. Haleluya. Waweza usimsikie akiongea, lakini yupo na wewe wakati wote. Waweza kumuudhi ukatenda dhambi, lakini yuko tayari kukusamehe. Unapitia changamoto, huyu yuko na wewe tu. Unapougua, huyu yuko na wewe tu. Mke anakukimbia, huyu yuko na wewe tu. Watoto wanapokosa karo, huyu yuko na wewe tu. Unapougua, huyu yuko na wewe tu. Unapokuwa mjane, huyu yuko na wewe tu. Unapopata kazi, huyu yuko na wewe tu. Unapoachishwa kazi, huyu yuko na wewe tu. Unapopata mchumba, yuko na wewe tu. Mchumba akikuacha, huyu yuko na wewe tu. Huyu si mwingine, ni Yesu Kristo, rafiki wa kweli. Asingelikuwa huyu Yesu, huenda usingelikuwa hapo. Najua Pastor Brash, yawezekana leo wengi wetu hapa tungekuwa majambazi wakubwa, vibaka, lakini ni kwa neema ya Yesu leo umeketi hapo. Mshukuru Bwana, mshangilie, sema amina. Huyu Yesu, ngoja nikwambie, baadhi ya vita si kwa ajili ya wapiganaji, baadhi ya vita ni kwa ajili ya wachungi wa kondoo. Haujanielewa vizuri. Baadhi ya vita si kwa ajili ya wapiganaji, majitu yenye nguvu. Kuna vita ambavyo vinahitaji wachungi wa kondoo. Haleluya.
Haujanielewa vizuri. Kuna vita ambavyo vinahitaji tu walimu ambao mko hapa. Haleluya. Kuna vita ambavyo vinahitaji tu wanakwaya ambao mko hapa. Haleluya. Siku ile nani alishinda vita? Hivi alikuwa Daudi au Goliath? Daudi alikuwa anafanya nini? Mchungi wa kondoo. Haleluya. Kijana mdogo, kwa siku takriban 40 Goliath anasimama akiwatukana na kuaibisha Israeli. Leo haijalishi vita ulivyo navyo vimekuangusha mara ngapi, haijalishi vita ulivyo navyo vimekusononesha mara ngapi, haijalishi vita ulivyo navyo vimekuliza mara ngapi, haijalishi muda umepita kiasi gani, lakini nataka nikuambia kwamba ikiwa utaamua kumtazama Yesu atakushindia vita mchana wa leo. Roho ya unabii inasema kwamba Sauli alishindwa vita kwa kuwa alikuwa amemwacha Mungu. Sauli alishindwa vita kwa kuwa alimwacha Mungu. Nami nataka niwatie moyo jioni ya leo kwenye kambi hili. Ni hatari kubwa sana unapomwacha Mungu kwenye maisha yako. Haujanielewa vizuri. Ni hatari kubwa sana unapomwacha Mungu kwenye familia yako. Ni hatari kubwa sana wanakwaya mnapomwacha Mungu kwenye kwaya yenu. Ni hatari kubwa sana kanisa, viongozi wa kanisa mnapokuwa mmemwacha Mungu katika uongozi wenu. Sauli alishindwa vita kwa kuwa alikuwa amemwacha Mungu. Hatutashinda vita ikiwa tutakuwa na washiriki ambao wameshuka kiroho. Hatutashinda vita tukiwa na washiriki ambao hawatakuwa waaminifu kwa Mungu wao. Hatutashinda vita ikiwa tutakuwa ni waumini leo tusio waaminifu kwenye kurudisha zaka na sadaka. Hatutashinda vita leo ikiwa tutakuwa si watu wa kumrudishia Mungu shukrani. Mungu atusaidie mchana wa leo. Haleluya. Na ndio maana mchana wa leo tuna zoezi zuri la kumrudishia Mungu sadaka ya shukrani. Haleluya. Ongea na Mungu wako, nena naye, jipatie ushindi katika siku hii ya leo. Roho wa Mungu alipoondoka kwa Sauli, Sauli alishindwa vita, ila kijana mdogo Daudi alipatia ushindi Israeli. Ninaona kaka zake Daudi wanamwambia Daudi huwezi, wanamkatisha tamaa. Daudi anasema hapana, mimi ni mtu wa vita, nilishawahi kuwa hapo. Daudi anasema Mungu alinipigania nikamshinda simba, Mungu alinipigania nikamuua dubu. Huyu Mfilisti ni nani? Unajua, tungekuwa na muda ningewaambia habari za huyu kijana mdogo Daudi ambaye hata kuoa hajaoa. Kazi yake ni kukaa nyumbani na wenzake wakiwa vitani. Kazi yake yuko nyumbani anaosha vyombo. Yawezekana ukawa mtu wa kawaida, watu wamekukatia tamaa, wewe mtu wa kawaida unajiona uwezi. Nataka nikutie moyo, Bwana aweza kukupigania ukashinda vita. Hivyo ulivyo. Biblia inatuambia, nawaandikia ninyi vijana, kwa maana mna nguvu za kumshinda yule adui. Mungu anamhitaji Daudi mchana wa leo atakayepigana kwa ajili ya maelfu wanaopotea. Mungu anamhitaji Daudi mchana wa leo atakaye simama imara kwa ajili ya kuhakikisha miradi ya kanisa inaisha. Haleluya. Mtaa wa Gosheni tuna mradi wa kujenga nyumba ya mchungaji. Mgeukie mwenzako muulize, hivi umeshashiriki tayari? Amesema hata hajui. Huenda huu ujenzi kuukamilisha ni Goliath wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamshinda na tutamaliza. Haleluya. Tutamaliza kwa ushindi. Bwana anamhitaji Daudi mchana wa leo ambaye hatakatishwa tamaa katika kuifanya kazi njema ya Bwana. Anamhitaji Daudi ambaye hatakuwa na hofu hata katika kipindi cha magonjwa. Anamhitaji Daudi ambaye atashirikiana wenzake kuifanya kazi ya Mungu. Unaweza usiwe mchungi wa kondoo, unaweza ukawa ni mpishi tu, lakini ukimtumaini Bwana ukashinda vita. Unaweza ukawa ni mchimbaji wa madini tu, ukimtumaini Bwana ukashinda vita. Unaweza ukawa ni profesa, ukimtumaini Mungu ukashinda vita. Bwana anamhitaji Daudi mchana wa leo. Tunapomaliza somo hili, wakamvisha Daudi mavazi, akajaribu akashindwa. Kuna vita ambavyo havihitaji utumie nguvu kubwa na uzoefu mkubwa. Asubuhi Pastor Bigambo alitukumbusha akasema, ikiwa tutakuwa watu wa kulisoma neno, haleluya, neno litatusaidia kwenye kushinda vita. Wanamvisha nguo, wanamvisha kinga, anasema hizi sijazoea, sijazoea. Anasema nina jambo moja nimezoea, ninaye Mungu wangu ambaye namtumaini atanishindia vita. Haleluya. Na hivyo namuona Daudi anachukua yale magwanda anayaweka pembeni. Namuona Daudi anachukua ile ngao anaweka pembeni. Daudi anasema mimi ni mchungi, nimezoea ninapoenda kwenye machungo yangu nina kamkoba kangu kauchungi. Daudi akaondoka, wenzake wakamkatisha tamaa, wanamwambia Daudi usiende, uwezi. Nataka nikwambie, kwenye vita ulivyo navyo, iwe ni kwenye familia, kwenye vita ulivyo navyo, iwe ni kazini, kwenye vita ulivyo navyo, iwe ni ofisini kwako, kuna watu wanakukatisha tamaa kwenye biashara yako. Mchana wa leo ondoka kwa ujasiri, nenda pamoja na Yesu, utapashinda vita. Haleluya. Daudi akaondoka, akachukua mawe mangapi? Matano, akayaweka kwenye mfuko wake, akachukua na kombeo lake. Unajua yule Mfilisti alipomsogelea Daudi, akamdharau Daudi, akamwambia hivi ndivyo unavyonijia. Akaondoa ile ngao. Roho ya unabii inasema hivi, alipokuwa anaondoa ile ngao, ni kana kwamba alikuwa anafungua geti. Haleluya. Ni kana kwamba alikuwa anafungua geti ili jiwe liweze kupita kwa urahisi. Yule kijana hakusumbuka kutafuta kuchagua achukue lipi. Nataka nikwambie, kwenye vita ulivyo navyo, ile imani ndogo tu kwa Yesu yaweza kukusaidia kukupatia ushindi. Akaingiza mkono wake, akatoa jiwe, jiwe moja tu, jiwe moja. Hayakuwa mengi, jiwe moja. Hayakuwa mengi, jiwe moja. Haleluya. Hayakuwa mengi, jiwe moja tu. Hakulichagua, aliingiza tu, lililotoka hilo hilo akaliweka kwenye kombeo, akaanza kuzungusha, akazungusha, akazungusha, akazungusha. Leo nabii nasema, wakati analirusha lile jiwe, kulikuwa kuna nguvu ya malaika. Haleluya. Kulikuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Alipolirusha haikuwa kwa nguvu zake tu, ila kulikuwa na nguvu iliyoongezeka. Haikuchukua muda, alipopiga Goliath alianguka. Haleluya. Mchana wa leo una nguvu ya Roho Mtakatifu, itakusaidia kushinda vita vilivyo mbele yako. Unajua vita ulivyo navyo. Wengine ni vita kwa ajili ya watoto wenu, hamuoni pa kushika, giza limetanda kila mahali, lakini unasema Yesu nisaidie, niokoe, niokoe. Ikiwa kuna mtu wa namna hiyo, wito huu ni mfupi sana. Unasema Yesu, nina vita, naomba unishindie, naomba unishindie vita yangu. Huu wito si wa kawaida, ni kwa yule ameshindwa kabisa, haoni papumziko.
Sioni papumziko dunia chungu kwangu, matatizo
Kama unaona umeshindwa mahali fulani kabisa, pita mbele tunapoenda kuomba. Pita mbele tunapoenda kuomba. Unaona una matatizo mengi,
mbele yangu, walimwengu wanikataa, sioni
unaona una changamoto nyingi, huoni pa kushika, Kwenye biashara mambo hayaendi, unaona ni vita, lakini unasema kuna Yesu atakushindia.
lakini najua Yesu yupo ataniinua.
Pita mbele tunapoenda kuomba. Ni Yesu amebaki mchana wa leo.
Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake
Ni Yesu amebaki, na huyu Yesu ndiye anayekuita. Amebaki rafiki mwaminifu kwako. Kwake waweza kujificha, kwake waweza kumshika daima milele, hata wakichukua vyote, lakini wakuachie Yesu.
nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tuye siku
Yeye atosha. Yesu atosha. Siku ikifika waweza kulala kwake ukapumzika bila shida yoyote.
kifika milele.
Lakini kuna ambao wanasema, Bwana, mchana huu tunahitaji kuyatoa maisha yetu kwa ubatizo.
Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake
Tembea njoo mbele, tembea njoo mbele. Unatoa maisha kwa ubatizo. Mungu akubariki dada. Tembea njoo mbele, tembea njoo mbele. Unasema mimi ni kwa Yesu tu amebaki.
nitajificha daima.
Tembea njoo. Mungu akubariki kaka. Tembea njoo. Tunaenda kuomba muda si mrefu.
Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tuye siku
Njoo, tembea njoo. Wapisheni. Tie moyo jirani yako, tie moyo jirani yako. Unahitaji kuyatoa maisha yako kwa ubatizo mchana huu.
kifika milele.
Tembea njoo. Je, kuna mwingine amebaki mahali? Tembea njoo. Tunaenda kukuombea. Mungu akubariki dada.
Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake
Ni Yesu tu amebaki kwako, na ni Yesu anayekuita mchana wa leo. Yeye ni rafiki wa kweli, hata kuacha. Mungu akubariki dada yangu. Je, kuna mwingine?
nitajificha daima.
Kesho tunaenda kuwa na ubatizo. Kesho tunaenda kuwa na ubatizo. Je, kuna mwingine amebaki?
Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu siku
Tunaenda kuomba. Kuna mwingine amebaki? Mtie moyo jirani yako, mwambie nenda kwa Yesu, ndiye anakuita, ndiye anayekuita.
kifika milele.
Je, kuna mwingine amebaki mahali? Tembea uje mbele, tunaenda kukuombea. Ni Yesu amebaki tu kwako. Je, kuna mwingine? Tunaenda kuomba sasa. Je, kuna mwingine amebaki mahali? Ni Yesu tu amebaki kwako rafiki. Dunia hii ina mwisho, fedha hizi zina mwisho. Huenda ni mmoja tu amebaki. Tunaenda kuomba. Ni Yesu amebaki kwako. Anapoimba korasi hii, tembea uje, tembea uje. Mungu akubariki dada yangu, Mungu akubariki sana. Mtie moyo jirani yako, mtie moyo jirani yako. Tunaenda kuomba baada ya korasi hii.
Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake
Ni Yesu amebaki tu. Je, kuna mwingine? Yeye ni rafiki yako. Mungu akubariki dada yangu, Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine?
nitajificha daima.
Njoo ujifiche kwake, njoo ujifiche kwake.
Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tuye siku kifika milele.
Je, kuna mwingine amebaki?
Ni Yesu amebaki rafiki
Omba kimoyomoyo, ukimweleza Yesu vita ulivyo navyo.
mwaminifu, kwako nitajificha daima.
Mwambie Yesu, naomba unishindie vita hivi, naomba unishindie vita hivi. Mimi mwenyewe siwezi, mimi siwezi.
Vyote kwangu
Huenda vita ulivyo navyo ni kwa ajili ya watoto wako, huwezi. Omba kimoyomoyo, omba kimoyomoyo.
Yesu siku
Yesu aweza kukushindia vita ulivyo navyo.
ikifika milele.
Mungu awabariki sana. Pastor Bigambo anakuja kuomba hapa mchana wa leo. Mtumaini Mungu ushinde vita. Mtumaini Mungu ushinde vita. Ulimwengu huu unahitaji watu ambao watamtumaini Bwana. Haleluya. Watu watakaomtegemea yeye, ili kwamba Bwana huyu, haijalishi niko mahali gani, haijalishi uko kwenye shimo gani, lakini Bwana akushindie vita ulivyo navyo. Kuna vita hauhitaji kutumia bunduki, Hauhitaji kutumia mishale, hauhitaji kutumia rungu wala panga. Wahitaji kuliita jina la Yesu kama Daudi aweze kukuokoa. Amini, Bwana aweza kukuokoa. Karibu Pastor.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, sifa na utukufu na heshima ni vyako. Ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa, na ndiyo maana tumekuja kukuabudu. Pokea ibada yetu siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mchana huu, ya kwamba maisha yetu yamekuwa na uzoefu wa vita, mapambano yasiyokoma toka tulipotangaza kukuchagua, toka tulipotangaza kuwa Wakristo, tulitangaza vita na shetani. Na hivyo vita vimeendelea kupambana katika maisha yetu. Lakini furaha yetu mchana wa leo ni kupitia neno lako lililoletwa na mtumishi wako, ya kwamba Sauli alipokabiliana na vita pasipo uwepo wako hakushinda, lakini Daudi alipokabili vita kwa kuruhusu uwepo wako uwe katikati yake, vita ile iligeuka kuwa vita yako. Baba, mchana wa leo tunaomba vita ikawe ni vita ya Bwana. Vita ikawe ni vita ya Bwana inayoleta ushindi katikati ya maisha yetu. Wewe unapokuwa katikati yetu hatutaogopa, maana tayari wewe umeshinda. Baba, tushindie mchana wa leo. Mahali ambapo tulikata matumaini yetu, tuliondoa matumaini na matumaini yetu yakayeyuka, tuongezee matumaini upya. Mahali ambapo tulichoka, tutie nguvu tena. Mahali ambapo tulifadhaika, tuinue tena kwa mara nyingine. Na kwa sababu wewe uko katikati yetu, ushindi ni wa hakika. Baba, ninaomba utangaze ushindi katikati ya kila mmoja wetu. Hata kama kuna mahali aliona vita vimekuwa ni vikali, furaha yetu ni kwamba tunapokuwa pamoja na wewe hakuna kinachoshindikana. Baba, asante kwa mchana wa leo. Bariki mtumishi wako kwa neno hili linaloleta matumaini na nguvu katika maisha yetu. Bariki tena kwa wakati mwingine, tukiomba kwa jina la Yesu. Amen.